Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Lukago Midimu. Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa na hali ya uzima na afya. Pia nimshukuru wakati huu pindi hizi kuwa mzima na sasa nimesimama katika bunge hili tukufu kuzungumzia suala la Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kuwashukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na waziri wake, naibu wake waziri. Mheshimiwa Spika, viongozi wetu hawa wanafanya kazi kubwa. Wanafanya kazi kubwa, na kama alivyozungumzia hapo Mheshimiwa Ummy kwamba waziri wake, naibu waziri wake anafanya kazi na ana imani na kweli, na ana imani kweli na mchapa kazi kweli, na anapopewa kazi basi yeye anakuwa anaifanya. Lakini swala langu linaendelea sasa kuzungumza. Mheshimiwa Spika, kuwajengea uwezo wagonjwa wa saratani wa hii nchi nzima, nikizungumzia hapa kutoka Tanzania hadi visiwani. Mheshimiwa Spika, kuna ugonjwa huu wa saratani umeenea sana, na kama tunavyozungumza kwamba ugonjwa wa saratani ukiugundua mapema basi unapoa mapema, lakini ugonjwa wa saratani ukikaa mpaka ukaja ukagundulikana kwamba wewe una ugonjwa wa saratani, mwisho wa habari unakwenda na maji, na hivi ndivyo ilivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna hii kadhi iliyojitokeza hivi sasa hivi kwa upande wetu wa Zanzibar. Kuna suala la mgonjwa wa saratani akionekana ili kuletwa Ocean Road, basi ataanziwa kwanza hospitali ya Muhimbili, na lazima kwa hivi sasa hivi kuna kigezo cha kutoka barua Zanzibar ije huku Tanzania bara na ipokelewe na aweze kutibiwa mgonjwa yule. Mheshimiwa Spika, mgonjwa yule wanayetoka kule Zanzibar kuja huku, barua wengine hawana, na alafu hili suala halijatambulikana hasa kiudhati kwamba mgonjwa wa saratani kutoka Zanzibar basi awe na barua, maana wengine wanatoka kule vijijini moja kwa moja wanakuja zao bara, wale wanakuwa hawana barua. Na kama atakuwa na barua basi ikifika hapa anaambiwa barua ile imekwisha isha expire. Sasa basi mgonjwa yule anakaa hatibiwi na anakuwa anaumia mpaka ianze process mpya kutoka pale ende Zanzibar, alafu ndipo itumike barua ile ili yule mgonjwa atibiwe. Kweli mgonjwa yule atapoa? Haponi. Kwa hiyo mimi ninachokuombeni waheshimiwa mawaziri wangu wa afya, hili suala mlichukulie uzito kwamba mgonjwa akitoka kule Zanzibar kuja kutibiwa huku bara, mumchukulie kama huyu mgonjwa dhaifu, hana kitu, mumtibu ili awe mzima. Mheshimiwa Mole, ulikuja mgonjwa hapa ukaitwa wewe, ukaja zako Ocean Road na ukawaambia madaktari kwamba yule mgonjwa wamtibu, kama si wewe huyu mgonjwa angefariki. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa jitihada yako hii uliyoichukua, na mpaka huyu mgonjwa akafika kutibiwa na akafika kurudi nyumbani, lakini kwa muda mgonjwa huyu alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu hakumhitaji sana, ndio yale ninayosema. Ulikwenda na ukawaambia wamtibu yule mgonjwa bila matatizo yoyote, na kwa bahati nzuri yule mgonjwa ikabidi yeye ni mheshimiwa, ukamwambia kwamba wewe unapotaka kutibiwa haraka jiripue. Haya mheshimiwa jiripue, alikuwa si mheshimiwa, si ndio anadhalilika huyo? Anakuwa hapati matibabu tena, anadhalilika, matibabu anakuwa hayapati. Kwa hiyo waziri wangu nyote wawili, Mheshimiwa Ummy na Mheshimiwa Mole, na kuomba hili suala mlichukulie kwa kina ili liwezekane lifanyiwe kazi kwa hawa wagonjwa wetu wa saratani kutoka Zanzibar kuja huku Tanzania. Mheshimiwa Spika, swala langu la pili nalizungumzia, kuna madaktari hawa Madaktari hawa waliokuweko kule mahospitalini wengine wanakuwa, hatutaki hili nalolisema mimi sitaki kwamba wale wagonjwa wasende kula, wale madaktari wasende kula, kwa sababu hii ndo afya ya akili inamwingia. Kama hakula atakuwa hana afya ya akili huyu mgonjwa. Lakini ende akale ajijue kwamba mimi huku nina wagonjwa wamenisimamia wanataka kutibiwa, kuliko kujisahau kwenda kunywa chai masaa mazima au masaa mawili huku anasubiriwa na mgonjwa aje amtibu, daktari bado anakunywa chai tu. Chai gani? Anywe chai robo yake saa, ajue mimi huku ninarudi ndio nikawatibu wagonjwa. Hili swala lipo na hili mlichukue hatua. Mnafanya kazi kubwa nzuri sana. Hotuba yako Mheshimiwa Ummy umeitoa kwa kina, haina mjadala. Hotuba nzuri, ina mambo kadhaa hii umeiweka, ambayo hotuba hii inatutetea mpaka na sisi wagonjwa wa sukari tulokuwemo humu. Mgonjwa wa sukari unaambiwa asifurahi, mgonjwa wa sukari unaambiwa asisherehekee sana. Pale pale anapanda sukari pale tayari ugonjwa ushamwingia. Kwa hiyo Mheshimiwa Ummy, na kuomba hili suala mlizingatie kwa kina. Hawa madaktari wetu wanywe chai kwa kiasi, warudi waje wahudumie wagonjwa wetu. Mheshimiwa Spika, swala langu la tatu nalolizungumzia, swala langu la tatu Mheshimiwa Spika, kuhusu mjamzito na mwenza wake. Hili swala bado liko nyuma. Mume wangu umeshakuwa mjamzito na nataka unipeleke hospitali ndio nikapime. Anamwambia wewe nenda tu, mimi nitakuja baadaye. Au mwingine anambia mimi nahusikana na nini mambo hayo mimi, ya kwamba wewe nikuchukue uende ukapime, mimi nikusubiri pale. Mimi unampoteza muda wangu. Kwa hiyo hili suala Mheshimiwa Waziri, nakuomba, lazima hawa watu wapatiwe mafunzo, hasa wanaume, maana wao ndio wanaofanya kile kitendo mpaka mtu akabeba ile mimba. Kwa nini hataki kuchanganyika na mwenzio akenda akapima kule pamoja? Kwa nini hataki kuchanganyika na mwenzio akenda zao hospitali akamsubiri mkewe akazaa akachukua mtoto yeye akambimba? Kwa nini hawataki? Suala hili lipo, kwa hiyo nalifanyiwe kazi Mheshimiwa Ummy hili suala. Mimi nilikuwa na mambo yangu haya matatu muhimu ninataka kukuambia. Lakini Mheshimiwa Waziri, nakusifu sana pamoja na naibu wako waziri, mnafanya kazi kubwa usiku na mchana, hamna kiasi ya hii kazi mnaifanya Tanzania nzima, mpaka Zanzibar mnakuja kutusaidia kule Mnazi Moja. Kiko kitengo maalumu, au watoto wangu waliokuja hapa wanakuja mpaka Zanzibar kwa kuja kutufahamisha kuhusu masuala haya. Nawashukuru sana na nyie nakushukuruni sana sana sana. Hili suala mlipe uzito wa kulichukua ili hawa wanaume wafatane na wake zao wanapokuwa wajawazito, waende wakapime. Mheshimiwa Spika, sina mjadala, naomba mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana.